Mradi mzuri ambao na pia itaenda kuleta hata kufanyikisha wa vijana kujitegemea kiuchumi, hata wakina dada, wakina mama watakaochukulia kama mradi wao. Ni mradi wa kutengeneza tu kwa kupatia thamani uchafu wowote, kwa sababu tunapoona uchafu fulani tunauacha, wakati ule uchafu unaweza ukaleta tena mali fulani. Ni kama vile tunaona kuna mradi EcoCirc, waliona ni muhimu ili uchumi izunguruke. Baadhi ya kutumia unaweza tena ukabadilisha ile kitu inakuwa tena ingine uchumi fulani kwa jamii. Ni Almedar Kombozi Msafiri. Ndio tulikuwa katika kiwanda pale kinafanya ni mkaa wa kutunza mazingira, ina maana charbon ecologique kwa lugha ya Kimombo, na hiyo ina umuhimu kwa kutunza mazingira, na pili inasaidia maisha ya watu, kuboresha maisha ya watu kwa sababu inaenda kuwa economic, ina maana inapunguza gharama za mkaa kwa mafamilia, sababu mkaa kidogo ya hii mkaa wetu wa kutunza mazingira inakuwa na pesa kidogo kama gharama na inatumia haja kubwa. Kwa kuchanga ili tupate mkaa tunatumia tu mauchafu fulani fulani ya nyumbani, mauchafu ya miti, ya majani, hata pia mauchafu ya mifugo kama vile mavi ya ng'ombe na vinginevyo. Ina maana machafu yote ambayo inaweza ikakuwa kama vile haina tena kazi, sisi tunaichukua na tunaichambua na tunapata kutengeneza hii mkaa. Kwa sasa tunafanya bei ya kilo moja ya mkaa kwa franga 700 za Kongo, ila bei hiyo inabadilika kwa kufatana na gharama ambazo tunazitumia za kupata mafuta ya generator. Kwa siku tuna uwezo wa kufanya tani 1, ina maana kilo 1000. Hiyo kuna watu fulani fulani ambao tayari wamekwisha kuishikilia na wamefurahia huduma ambazo wanazipata kupitia mkaa huu. Kuna hata wafanyabiashara wa ma-restaurant, kuna wale ambao wamekwisha kuanza kutumia hii mkaa na kweli wanaona ni huduma nzuri ambao mkaa unawaletea. Yule ambaye anahitaji kiwango kikubwa cha mkaa anafanya tu command, anapofanya ile command, sisi tunaenda kutengeneza na anakuja kuchukua. Kwa raia ya Uvira tunaweza kuwaambia na kuhamasisha wote wajichukulie huu mradi wa mkaa tunza mazingira kama vile wao, kwa sababu ni wajibu wetu sote kutunza mazingira. Pia ni wajibu wetu kupunguza hata gharama za mafiga, sababu maisha yanakuwa nguvu, haina umuhimu tuendelee kutumia gharama kubwa kwa kutumia mafiga wakati kuna haja zingine ambazo zinahitaji pesa. Na pili, ile watakapoichukulia kama ni mradi wao, ni hapo wataenda kuifanikisha ipande kiwango na tutunze mazingira sote kwa pamoja.